إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah bifili alawamiri wa tarku nawahi. Ayuha alahibba, nahnu alyawm fi shahri llahi almuharram, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameujalia, ameufanya kuwa ni mtukufu. Na kwa hakika mwezi huu una matukio mazito katika tarehe ya Uislamu, hususan kwa mitume wa Allah tabaraka wa taala. Inasemwa katika historia, Allah tabaraka wa taala alimsamehe baba yetu Adam alayhi salam ndani ya mwezi wa Muharram. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nuhu alayhi salam kutokana na vitimbi vya watu wake, ujeuri wa kutomwabudia Allah tabaraka wa taala, hata wakahalikishwa kwa maji ndani ya mwezi wa Muharram. Allah tabaraka wa taala alimuokoa Yunus mtume wake aliyeliwa katika tumbo la samaki ndani ya mwezi wa Muharram. Allah tabaraka wa taala alimuokoa Musa alayhi salam kutokana na vitimbi vya shari ya mja wa muovu miongoni mwa waja wa ovu waliopata kuishi katika hii dunia, Firauni laanatullahi alayhi, ndani ya mwezi wa Muharram. Bali Allah subhanahu wa ta'ala alimkutanisha Nabii Allah Yusuf alayhi salam pamoja na baba yake baada ya kupotezana kwa muda mrefu kutokana na hila mbaya za ndugu zake ndani ya mwezi Muharram. Kwa hakika mwezi wa Muharram ni mwezi wenye matukio mazito katika historia ya Uislamu. Ni mwezi ambao dunia ilishuhudilia mauaji ya kikatili, mauaji ya kinyama, mauaji ambayo hakika yanapasa pigwa vita na kila mtu miongoni mwa wale watu ambao wanazuia, wanakataa mauaji yasiyo na sababu za haki, sababu za msingi. Abu Abdillahi Al-Hussein ibn Ali, mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yeye Hussein na kaka yake Hassan, vijana wawili hawa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawasema ni sayyidu shababu ahlul janna. Hawa vijana wawili ni mabwana wa vijana wa watu wa peponi. Dunia inashuhudilia ndani ya mwezi Muharram, Hussein akiwa na umri wa miaka 56 anauawa kwa dhulma na maadui wa Uislamu. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde, utukinge na kila watu ambao wanaendeleza uadui katika dini yako, kadhalika kwa wale walioikubali dini yako. Ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya ya 36 anatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika ya idadi ya miezi ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, katika hukumu ya Allah tabaraka wa taala ni miezi 12. Na hii Allah tabaraka wa taala anasema yauma khalaqa samawati wal ard, linajulikana kwa Allah kwamba miezi ni 12 toka Allah alipoumba mbingu na ardhi. Allah mtukufu anasema minha arba'atu hurum, katika hiyo 12 iko minne ni mitukufu kuliko mingine. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala dhalika dinul qayyim, kwa hakika hiyo ndiyo dini iliyo madhubuti, dini iliyo imara. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msithubutu kuishi ndani ya miezi hiyo mkizidhulumu nafsi zenu, kwa sababu ovu la aina yeyote litakalotendwa ndani ya miezi minne mitukufu, malipo mabaya ya uovu huo ni makubwa zaidi kuliko uovu huo ukitendeka katika miezi minane isiyokuwa mitukufu. Jema ambalo mja atalitenda ndani ya miezi hii minne mitukufu, jema hilo malipo yake ni makubwa mno kuliko malipo anayoyapata mja akifanya jema hilo katika miezi mingine isiyokuwa miezi mitukufu. Ni ipi hii miezi mitukufu? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatufasiria katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema katika riwaya iliyotoka kwa Abi Bakar, as-sanatu 12 shahran, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwaka mmoja una miezi 12. Minha arba'atu hurum, katika hiyo miezi 12 iko miezi minne ni mitukufu kuliko mingine. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hiyo miezi minne, thalathun mutawaliyatun, mitatu imefuatana imeshikana, Dhulqaada, Dhulhijja wal Muharram. Hii iko pamoja, ikitoka Dhulqaada inakuja Dhulhijja, inakuja Muharram ambayo sisi tuko ndani yake sasa hivi.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa Rajabun Mudhar, lakini mwezi wa Rajabu wenyewe umejitenga. Anasema Mtume, alladhi baina Jumada al-akhir wa Shaaban, ambao upo kati ya Jumada al-akhir na mwezi wa Shaaban, ambao ukitoka mwezi wa Shaaban unaingia Ramadhani, Ramadhani Shawwal, ndio inakuja ile miezi mitatu iliyoambatana mpaka huu tulionao leo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo yanayodhihirisha utukufu wa mwezi huu ni mwezi ambao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameufadhilisha, ameufanya bora kwa kufunga. Anasema katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim itokayo kwa Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, bora ya funga baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi mtukufu wa Muharram wa Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume, wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu llaili, na bora ya sala baada ya mtu kumaliza sala ya fardhi ni mtu kusali sala za usiku. Wanawazuoni ndugu zangu wameikhtilafiana kwa hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama juu ya kinachojulishwa na hadithi hii kwamba bora ya funga baada ya Ramadhani ni funga ya mwezi wa Muharram, ni funga ya mwezi mzima au ni siku miongoni mwa masiku ya Muharram. Ulamau wameikhtilafiana katika hili. Wako waliosema, waliokamata msimamo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wazi kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani funga iliyo bora sana katika miezi mingine ni mwezi wa Muharram, kwa maana ya mtu afunge mwezi mzima. Na wengine wakasema hapana, iko hadithi ya Mama Aisha, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, hadithi iliyo sahihi isiyo na mashaka. Yeye ameishi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hakuwahi muona hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekamilisha mwezi mzima akiufunga isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Bali Mama Aisha, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema hakuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amefunga mwezi kwa masiku mengi, lakini hakukamilisha ila ni mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo kauli ya pili katika kauli za ahlul ilmi wanasema ni bora kukithirisha funga masiku mengi katika mwezi wa Muharram. Ikhtiyari ya mtu ni uchaguzi wa mtu na ucha Mungu wake na utayari wake wa kuzitafuta fadhila za ibada ya funga, tukijua na kutambua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna fil jannati babun yuqalu lahu Rayyan, hakika katika pepo uko mlango ukiitwa Babu Rayyan. Mlango huu yaumul qiyama hawatoingia peponi kupitia mlango huu ila saimun, isipokuwa walioishi katika maisha haya ya dunia wakijilazimisha na kufunga funga za fardhi na funga za sunna. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema watapoingia wafungaji kupitia mlango huu ndani ya pepo, kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, ughliqa, mlango utafungwa, hatopita kuingia peponi kupitia Babu Rayyan isipokuwa yule aliyeishi katika hii dunia akaamua kuacha kilaji chake, kinywaji chake, matamanio ya nafsi yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Tafuteni ndugu zangu utukufu wa kuingia pepo, kuipata pepo Kupitia Babu Rayyan kwa ibada ya kufunga. Na miongoni mwa masiku ambayo ni suna kwenu kukithirisha ibada ya funga ni mwezi huu wa Muharram tulionao. Zitafuteni hizi fadhila, msikubali zikakukoseni, kwa sababu kuzikosa fadhila hizi ni ninyi kujiharamishia mema ya kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, na miongoni kadhalika mwa utukufu wa mwezi wa Muharram ni kuthibiti funga ya Ashura, funga ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipofika Madina tu kabla Ramadhani haijafaradhishwa, aliwakuta Mayahudi wakifunga tarehe 10 ya mwezi Muharram, akawauliza, kwa nini ninyi mnafunga katika siku hii? Wakasema, tunafunga katika siku hii ni kwa sababu ndiyo siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa Musa alayhi salam na Bani Israil kutokana na vitimbi na shari na uovu wa Firauni laanatullahi alayhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, ikiwa hivyo ndivyo, ana aula bi Musa minkum, mimi ni bora wa kusherehekea kuokolewa Musa kuliko ninyi Mayahudi ambao hamzikubali sera za Musa, hamukubali ubashiri wa Musa. Lau mngeliukubali pia mngemkubali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaamrisha masahaba zake wafunge yaumu Ashura, wafunge siku ya tarehe 10 mwezi Muharram. Leo ni tarehe 5 Muharram. Leo tupo tarehe 5 Muharram. Itafute tarehe 10 itakuwa lini ndugu yangu? Funga ya siku moja, ubora wake, malipo yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, ninaihesabu funga hii kwa siku moja inamfutia mtu makosa yake, madhambi yake aliyotenda mwaka mzima uliopita. Usikubali kuzikosa fadhila hizi maadamu huna kikwazo cha kisharia cha kukuzuia usifunge. Unashindwa, huwezi funga masiku mengi katika mwezi huu, basi alau usikose yaumu Ashura. Funga ya kwanza anza fungwa na ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kabla hawajafaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio sababu baadhi ahlul ilmi, baadhi ya wasomi wanakaribia kuiona funga hii, funga ya tarehe 10 mwezi Muharram Ashura, kuwa ni funga ya wajib na wala si sunna yenye nguvu, kwa sababu ndiyo funga kongwe iliyoanza kabla ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kufaradhishiwa funga ya Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, funga hii maadamu waliitenda Mayahudi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametufundisha sisi tutafautiane na wao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyo ndani ya Sahihi Muslim, la in baqitu ila qabili, kama Allah atanipa uhai nitaendelea bakia hai mpaka mwaka ujao, la asumanna tasia, nitafunga tarehe 9 mwezi Muharram na 10 mwezi Muharram, ili kutofautiana na Mayahudi ambao wao wanaifunga tarehe 10 peke yake. Na hapa ulama wanatufundisha kwamba mtu aweza funga tarehe 9 na 10 au akafunga 10 na 11, au akafunga 9 akafunga 10 na 11, akiwa ni mtu mwenye uwezo na mwenye raghba ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala.
Changamkieni ndugu zangu hizi tenda ambazo zinakuangazieni mwangaza mwema, mwangaza bora, taa inayokumulikieni ielekea njia ya peponi. Mtaipata pepo ndugu zangu kwa matendo yenu, na matendo ni yale yaliyo mazuri na wala si kinyume na hivyo. Masikitiko na huzuni iliyo kubwa, wako baadhi ya watu katika siku hii badala ya kujinasibisha na Waislamu wenzao kwa kufunga na kuendelea tubia makosa mbalimbali waliomkosea Allah tabaraka wa taala, watu hawa wameishi katika namna ya kuzua mambo katika akili zao, wakayaweka katika itikadi zao mambo ambayo hayakuthibiti kwenye Qur'ani wala kwenye sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala wema walioishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hawakuwahi onekana yafanya haya. Ikifika wao tarehe 10 mwezi Muharram, wao wanahuzuni kutwa nzima, wanaomboleza kutwa nzima, wakafikia hata chukua visu, nyembe, wakachana vichwa vyao ili damu zipate churuzika, wakachukua bakora wakajichapa katika vifua vyao mpaka damu zikachuruzika. Hawa ni marafidha ndugu zangu, alaihim min Allahi ma yastahiquna min aladhabi. Wanadai wanahuzunika kwa kuuawa Hussein ibn Ali, mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakalia na wakaomboleza, pengine wakazunguruka katika mitaa mbalimbali. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, madha yaqulu lana, anasema nini kwetu sisi, kwa wale watu wanaoacha itikadi ya Uislamu katika misiba, tamaduni za Uislamu katika misiba? Laisa minna man dharaba alhududa, si katika sisi, si katika sisi Waislamu. Hawapo watu katika mila ya Uislamu wale ambao wanajipiga mashavuni kwa kulia, kwa kuomboleza, washaqa aljuyuba, na wakachana nguo zao, wadaa bidawa aljahiliya, na wakadai wakaomboleza, wakatamka maneno ya kijahil, maneno ambayo waliyasema watu ambao hawakuwa na Uislamu. Watu wanalia kwa ajili ya mtu, wanalia watu ya Hussein, ya Hussein, hawalii watu ya Hussein, watu wanalia ya Allah, maadamu wamemwamini Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah tukijua na kutambua tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala aliwachagulia masahaba katika kipindi cha utawala wa Umar ibn al-Khattabi, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, kadhalika masahaba wote wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa ujumla. Allah aliwaelekeza masahaba kuuchagua mwezi huu kuwa ndio mwezi wa kwanza katika tarehe ya Kiislamu. Ilikuwa mwaka wa 3 au wa 4 wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattabi alipoletewa barua na miongoni mwa mawali wake Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari anamwambia annahu yatina minka kutubun laysa laha tarikhun, ewe Amirul Mu'minin, zinatuijia sisi kutoka kwako barua, maandishi yaliyobeba maelekezo mbalimbali, jumbe mbalimbali kwetu sisi katika kuutumikia Uislamu, katika kuwatumikia Waislamu. Lakini barua hizi hazina tarehe, tofauti kabisa na wasio Waislamu. Ni kwa nini basi tusifikirie nasi kuwa na tarehe ambayo hiyo ndiyo tutaratibia mambo yetu? Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, akakusanya masahaba, akafanya nao shura.
Ndani ya hawa akiwemo Uthman ibn Affan, ndani ya hawa akiwemo Ali ibn Abi Talib. Wanaona sasa tuanze kuweka mwaka kalenda ya Kiislamu. Lakini kalenda ya Kiislamu itaanzia wapi? Itaanzia tangu alipozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wakatofautiana, ikawa rai isiyo na nguvu. Wakaona tangu alipopewa utume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakatofautiana, wakaona ni rai isiyo na nguvu. Wakafikia kuona kwamba mwaka wa Kiislamu uanzie pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama hajara min Makkata ila almadinati almunawwara, alihama kutoka Makka kwenda Madina iliyotukuka. Hakika kipindi hiki au muda huu unafaa sana kufanya ndiyo kalenda ya mwaka wa Kiislamu. Umar ibn al-Khattabi anasema hakika hijiria inapaswa, inafaa hasa sisi kuifanya kuwa ndiyo mwaka wa Kiislamu. Limadha yaqulu Umar ibn al-Khattabi, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema ni kwa sababu alhijratu farraqat baina alhaqi walbatil. Hijra ilifarakanisha, ilitofautisha kati ya haki na batil. Hijra ilikomesha unyonge wa Waislamu dhidi ya uonevu wa maadui wa Uislamu, makafiri wa Kikuraishi. Hijra ilikomesha udhaifu waliokuwa nao Waislamu, wakawa ni watu mashupavu, makakamavu, wenye kuitangaza dini yao kwa uwazi, tena vifua vikiwa mbele, na hatimaye Uislamu sasa umeenea. Hakika muda huu ndio muda sahihi hasa kuanza mwaka wa Kiislamu. Shura ya masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ikapitisha hivyo. Wakatofautiana nambari mbili, mwezi wa kwanza wa Kiislamu uwe ni mwezi gani? Kuna wengine wakasema mwezi wa Ramadhani, kuna wengine wakasema hapana, uwe ni mwezi wa Rabiul Awwal, kwa sababu ndio mwezi ambao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliingia Madinatul Munawwara. Alianza safari yake ndani mwanzoni mwa mwezi Rabiul Awwal, safari yake ikakomea katika 10 la pili la mwezi wa Rabiul Awwal ndani ya jiji tukufu la Madinatul Munawwara. Mwezi huu ndio mwezi unaofaa kuanza kalenda ya Kiislamu kuwa ni mwezi wa kwanza. Ikaja rai nyingine uwe ni mwezi wa Muharram. Hii ni rai iliyokubaliwa na Umar ibn al-Khattabi mwenyewe na Uthman ibn Affani na Ali ibn Abi Talib. Kwa nini? Kwa sababu watu wametekeleza tayari ibada nguzo tano za Uislamu. Wamesali, wamemwamini Allah, wamesali, wametoa zaka, wamefunga, wametekeleza ibada ya hija. Na mwezi wa Muharram ndio mwezi ambao Ansari wa Madina walikula kiapo cha maazimio ya kumkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kukubali kuwa akifika Madina watamlinda na kumnusuru. Ikapita kwamba mwezi wa kwanza wa Kiislamu ni mwezi wa Muharram. Hakuna jingine ndugu zangu katika imani ambalo linafundishwa na Uislamu zaidi ya mafunzo haya. Zile habari za mwaka mpya umefika, watu wakashereheka kwa kupika makeki, wakalishana makeki, wakakesha usiku, wakafanya haya na yale, si katika mafunzo wala tamaduni wala mwenendo wa Uislamu. Wenyewe masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama haya hawakuyaishi zaidi ya kujua kuwa hizi siku Allah anazipindua kwetu sisi kwa lengo la kutupa mitihani, kwa lengo la kutujaribu.
Tutakuwa ni wenye kupatia au kukosea, na iwe wema liwe jambo jema kwa mja. Mwaka unaisha na maisha yake yanaisha akiwa na hitamu iliyo nzuri. Makusudio ya mwanadamu katika umri wake kwenye hii dunia ni mwisho wa maisha yake na wala si mwanzo wa maisha yake. Ni mwisho wa maisha yake na wala si katikati ya maisha yake. Wakati mwanadamu anaondoka kwenye hii dunia ndio anatazamwa na Allah tabaraka wa taala, anaondokaje mwanadamu huyu katika hii dunia? Ya Rabbi, tunakuomba utujalie mwisho mwema wakati unachukua nafsi zetu. Ndugu zangu katika iman, wajiweke mbali na uzushi na uovu wa kukaa wakahuzunika wakafanya maatam na yanayofanana na hayo. Wale watu wanaodai kuwa wao wanampenda sana Imam Hussein. Amekufa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kiumbe bora hajatokea katika hii dunia, kiumbe bora kama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Walipagawa masahaba wa Mtume siku amekufa Mtume, walichanganyikiwa. Umar Abdul Khattab anasema yeyote atakayesema Muhammad amekufa kichwa chake ni halali yangu. Huku ni kupagawa. Lakini pamoja na mazingira yote, haikufika tarehe ya mwaka ujao, ya mwaka mwingine ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, masahaba wa Mtume wakashinda Madina katika siku hiyo, wanahuzunika kwa kufa Mtume. Na sisi tunaamini ndugu zangu, sisi tunaamini kama Hussein ni min ali baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bali topu wa maali baiti Rasulillah ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mwenyewe. Kama kuna aliye bora ambaye ilikuwapo haki ya kumhuzunikia siku aliyokufa, hakuna kama Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali Hussein ni min ali baiti Rasulillah, Ali ibn Abi Talib ni min ali baiti Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baba ni bora kuliko mtoto. Mbona baba hauzunikiwi, hasikitikiwi? Kuna nini kilichojificha nyuma ya Hussein kwa hawa ambao wanadai wana mapenzi na Hussein, wana mapenzi na Uislamu, na kumbe ni kinyume na hivyo? Insha Allahu Taala, iko siku tutajaleta hutuba ambayo italifichua hili jambo. Litakapobakia wazi, watu watakuwa wameujua ukweli. Ndugu zangu katika imani, ninakukumbusheni katika masiku tunayoyapitia. Akhiran fi khutbati, mwishoni kabisa mwa hutuba yangu, tunaishi na jangwa na janga la gonjwa hatari la korona. Kwa hakika ndugu zetu wengi wanaugua na ndugu zetu wengi wanakufa. Ya Rabbi, samehe makosa yao. Ya Rabbi, jalia makaburi yao kuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ya Rabbi, waponye walio vitandani wanaoumwa korona hivi sasa. Shikeni mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuweni na yakini na mafunzo ya Mtume ambayo tumeyaacha, tumeyatelekeza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akifundisha masahaba zake na yeye mwenyewe akifanya kila siku, na muda mwingine inapokuja maradhi ambukizi, Allahumma inni a'udhu bika minal barasi, ewe Allah, hakika yangu mimi ninajilinda kwako kutokana na ugonjwa wa mbaranga, waljununi, na ninajilinda kwako na ugonjwa wa wenda wazimu, waljudhami, na ninajilinda kwako na ugonjwa wa matende, wa min sayyi'il asqami, ya Rabbi, ninajilinda kwako na maradhi yote yaliyo mabaya. Iombe dua hii kila siku unapoamka na kila siku inapokufika jioni na muda wote unapoingia katika mikusanyiko ya watu. Pamoja na tahadhari zote unazozichukua, kuwa na yakini na maombi haya. Kama kweli unayaelekeza kwa Allah tabaraka wa taala, Allah atakulinda na korona na yanayofanana na korona katika maradhi angamizi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ilikuwa kila asubuhi na kila jioni akisema takribani mara 10, na kila anapofika sehemu, anapoteremka, alikuwa akisema maneno haya, anasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, ninajilinda kwa neno la Allah lililotimia kutokana na shari ya vyote alivyoviumba. Jilindeni kwa Allah tabaraka wa taala muda wote, pahala popote, kila sehemu mtakayokwenda katika masiku tulionayo na shari ya ugonjwa wa korona, kwa kuomba maneno haya ambayo ametufunza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Usiache kila asubuhi ndugu yangu katika imani, usiache kila jioni ndugu yangu katika imani. Na hii ilikuwa ni ada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Usiache kila unapoingia katika kundi la watu kumuomba Allah tabaraka wa taala. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un, kwa jina la Allah ambaye hakidhuriki kwa jina lake chochote mbinguni wala ardhini. Yeye Allah ni msikivu na ni mwenye elimu. Muombe Allah tabaraka wa taala kila asubuhi, kila jioni, kila unapoingia katika mkusanyiko wa watu, kila unapokwenda sehemu, ukiteremka kwenye gari, sema maneno haya ukiwa na yakini ndani ya nafsi yako kwamba Allah ana nguvu na anaweza chochote. Hakika Allah atakulinda na korona na yanayofanana na korona. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, kwa utukufu wako, wapoze maradhi wanaougua korona muda huu, wape shifa ya haraka ya Rabbi, watoe katika vitanda. Ya Rabbi, tunakuomba wale waliokufa kwa maradhi ya korona wasamehe makosa yao na yajalie makaburi yao kuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ya Rabbi, ya Rabbi, waonee huruma watoto waliowaacha, wajane waliowaacha, watengenezee maisha kama vile wazazi wao wa hai, wasikwame kwenye kusoma, wasikwame kwenye riziki, wasikwame kwenye vyovyote katika vile ambavyo binadamu wanavihitajia. Ndugu zangu, tukithirishe kumwomba Allah tabaraka wa taala, tukithirishe kutenda mema, tukithirishe mbembeleza Allah tabaraka wa taala atuonee huruma kutokana na mazito haya tunayoyapitia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala alhajata min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma irfa anna alwaba, Allahumma irfa anna corona, Allahumma irfa anna corona. Allahumma inna na'udhu bika min albaras والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.